Ni siku nzuri nyingine tena hii mwana SnS tunapokutana kwenye GPS. Mi naitwa Frederick Bundala, nipo na wenzangu hapa Ali Masubi pamoja na DJ Smart. Guys, mko vizuri?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema, anatubless, tunamshukuru Mungu.
Ali, vipi?
Ali umemute.
Ya, Tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Siku nyingine tena tumerudi tena na discussion pia kuhusiana na sound ya jana. Kama kawaida watu watuwie radhi, kuna muda GPS inabidi ufanye kwenye mazingira ambayo sio yale ambayo yamezoeleka kila siku, lakini mazingira kama haya watu wakiyaona hapa nakuwa niko nyumbani. Kwa hiyo hapa huwa hamna disturbance yoyote na mara nyingi mambo yanakuwa mazuri kabisa, lakini haimaanishi eti ukiwa nje ndio ushindwe kufanya GPS. GPS lazima ifanyike, na ukifanyika sasa ndio unakuta kuna mazingira yale ambayo hayajazoeleka, changamoto ndogo ndogo kama hizo hazikosekani, basi tunawiana radhi.
Jana ulikuwa wapi? Kwa sababu zile kelele watu walihisi kama ni TV, lakini najua ilikuwa ni watu wanaongea, halafu hawakuwa wanaongea Kiswahili.
Ndio. Jana nilikopo yale ni maeneo ya Mikocheni, Masaki tuseme, kuna mgahawa unaitwa Woodbury ambao watu wakipata muda pia unaweza ukatembelea maeneo hayo. Nikawa niko pale nikopo na mtu nimeenda kuonana naye, lakini nikaona masaa yamepungua na GPS imekaribia, nikaona mazingira ni mazuri na kweli yalikuwa mazuri katika upande wa picha, lakini akaja kuniangusha kwenye upande wa sound kama tulivyoona vile, kukawa kuna interaction na hizi headset nazozivaa nadhani mic zake ni kali sana, sababu watu walikuwa wanaongea wako mbali, lakini still zina peak. Kwa hiyo nadhani changamoto kama hiyo. Yeah.
Yeah, sawa. Kwa hiyo guys, mtuwie radhi kutokana na hizo moments katika kufanya kipindi zitakuja once in a while. Kwa hiyo tunavumiliane au vipi?
Ndio.
Lakini tuwakumbushe kwamba kesho ni Ijumaa na ni GPS Friday, ambapo kama ambavyo tumeanza wiki iliyopita ni siku ambayo tuna nusu saa ambayo ya kujibu maswali mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo maswali tunakaribisha kwenye hii episode hii ya Alhamisi. Kama una kitu ungependa kijibiwe, sio tu vita vya Iran, lakini inapendeza tu kama sababu ndo kitu ambacho tunakizungumza zaidi sasa. Kama una jambo ambalo ungependa kuwauliza either Sma, Ali ama Henry, basi ni muda huu kwenye hii episode kufanya hivyo, alafu kwenye GPS Friday maswali hayo yatajibiwa. Sawa, basi twende moja kwa moja, hatuhami sana kwa sababu hii ndio story ambayo dunia nzima kwa sasa ni kama inalazimishwa tuifuatilie kwa sababu inaathiri maisha yetu, ambapo jeshi la Marekani limefanya tena kile ilichokiita wimbi kubwa la mashambulizi ya anga dhidi ya Iran, hatua ambayo inaongeza mvutano katika mzozo unaoendelea kati ya mataifa hayo mawili. Operesheni hiyo ilifanyika kujibu shambulio la makombora ya ballistic ambalo Iran ilijaribu kulenga wanajeshi wa Marekani walioko Jordan mapema wiki hii. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM, mashambulizi hayo yalilenga makumi ya maeneo ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, yakiwemo vituo vya uongozi wa kijeshi, maghala ya makombora pamoja na drones, mifumo ya ulinzi wa pwani, vifaa vya ufuatiliaji pamoja na uwezo wa kijeshi wa majini. CENTCOM ilisema mashambulizi hayo yalikuwa jibu la moja kwa moja kwa jaribio la Iran kushambulia vituo vya Marekani Mashariki ya Kati, huku ikieleza kuwa makombora yote yaliyofyatuliwa na Iran kuelekea majeshi ya Marekani yalidunguliwa kabla ya kufika shabaha zake. Vyombo vya habari vya serikali Iran vilithibitisha kuwa maeneo kadhaa kusini magharibi mwa nchi hiyo yalishambuliwa, ikiwemo visiwa vya Qeshm na Abadan ambavyo vina umuhimu mkubwa katika sekta ya mafuta ya Iran. Maafisa wa Iran walisema watu watatu waliuawa baada ya nyumba moja kushambuliwa katika kisiwa cha Qeshm, ambapo waliuawa ni baba, mama na mtoto wao mwenye umri wa miaka 2. Wakazi wa maeneo hayo walieleza hali ya usalama kuzorota kwa kasi. Mashambulizi hayo yanakuja baada ya Iran kurusha makombora Jumanne yaliyolenga kambi ya anga ya Marekani na kituo cha uongozi nchini Jordan. Jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran lilisema lilifanya mashambulizi hayo kujibu kile ilichokiita uchokozi wa Marekani, huku pia likidai kushambulia meli tatu za mafuta zilizokuwa zikisafiri katika mlango wa Hormuz. Jeshi la Jordan baadaye lilitangaza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kudungua makombora matano ya Iran yaliyokuwa yakielekezwa katika eneo la nchi hiyo. Sasa nataka nianze na Ali. Ali, unadhani kwamba hii pause itakuwa ya kushtua tu kujibu kile Iran walifanya kule Jordan na Trump akawa amesema kwamba wangeipiga Iran kwa nguvu zaidi kama ambavyo tayari tumeona kimefanyika, ama hiyo pause itakuwa maana yake nachomaanisha ni kwamba unadhani tumerejea tena au umerejea tena katika piga ni kupige, ama hii ilikuwa ni mara moja then unarudi katika pause ambayo imekuwepo baada ya siku kama 13 za back to back?
Ya, kwa sababu pia kuna sababu za chini ambazo nilijaribu kufuatilia nikaona kuna baadhi ya maeneo wameandika kwamba sababu ya Iran kushambulia Jordan, yale makombora takribani matano plus na droni ilikuwa ni kutokana na mashambulizi ambayo Marekani aliyafanya kwenye meli za Mwirani, yani kuna I mean, kwenye ule ukanda wa kusini ule kuna mashambulizi ambayo Marekani aliyafanya baada ya Muirani kushambulia baadhi ya meli zilizokuwa zinakiuka ile blockade yake ambayo ameiweka pale. Alishambulia meli tatu. Kwa hiyo baada ya kuwa akazishambulia Muirani, ikawa imelazimu Marekani ajibu. Kwa hiyo walipojibu tu Marekani immediately kwa Iran wakawa wamefanya mashambulizi kuelekea huko katika hayo maeneo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba hivi vita ukiangalia mwenendo wake au mwelekeo wake kiujumla ni kwamba pause alitangaza Marekani, na mimi nilisema pale nikasema kwamba Wairani wajitahidi sana waondoe hiyo element ya Marekani kuamua lini aingie kwenye vita na lini atoke, kwa sababu hamna kitu kibaya kama pause ama ceasefire, inakuwa ni kama ya kimkakati. Ndio maana Warusi mara nyingi wamekuwa wakikataa hii kwamba wakiamini tukifanya ceasefire maana yake ni kwamba watu wanapata muda wa kujipanga zaidi. Yule ambaye anakuwa kwenye battle disadvantage ana uwezo wa kujipanga zaidi, ku restock munitions ama silaha zake, logistics supply lines hizo katika mifumo ya ugavi wa silaha, lakini supplies nyingine za kivita ama mahitaji mengine ya kivita, vyote mtu anaweza kapata muda wa kupanga, lakini hata mikakati na mbinu mtu anapata muda wa kupanga zaidi katika muda ambao majeshi yamepumzika na hayako kwenye mapigano. Sasa tulipata taarifa hizo kwamba kuna tetesi Marekani, kuna uwezekano akawa alikuwa anaishiwa silaha na Brad Cooper akawa amemwambia rais kwamba haya mashambulizi yetu yamefikia limit, hayawezi kuzalisha matokeo zaidi ya hapa ambako yameweza kuzalisha. Lakini nikasema pia tusiamini sana, kwa sababu information siku zote huwezi ukaamini information za adui yako. Tunasema siku zote onekana dhaifu wakati uko imara, onekana imara wakati uko dhaifu. Huyo ni Sun Tzu, na hiyo imekuwa inatumiwa na majeshi yote, kwa sababu ndio the art of deception. Unawahadaa watu wahisi wewe ni dhaifu wakati uko imara, na wahisi wewe ni imara, waone da jamaa lina nguvu, ili tukienda tukapiga hapa tutaumia, wakati kumbe hauna nguvu hizo, yani uko dhaifu. Sasa kwa nini Marekani ionyeshe udhaifu wakati iko imara? Na unaona mara zote, of course inawezekana, kumekuwa kuna leakage nyingi, na mara nyingi kina Rais Trump wamekuwa wakisemea hizi, wakilaumu kutokana na miaka mingi ya ushirikiano mkubwa wa Marekani na vyombo vya habari ambavyo vina nguvu sana, madude makubwa kama CNN, madude makubwa kama Fox News. Ile White House peke yake ina vyombo ambavyo vinaingia na kuripoti zaidi ya 20, vyombo ambavyo ni nguli. Unakuta kuna mwandishi wa habari ambaye ni wa White House amekaa labda let's say miaka hata 15 plus, yukogo yeye ameshajuana na watu wa pale, ameshajuana na viongozi, mpaka Trump mwenyewe anawajua wengine na anawatania. So katika mazingira hayo kupenyezewa nyeti ama habari muhimu, hayo yote yanafanyaje? Yanawezekana. Ndio maana Marekani kumekuwa kuna leakage nyingi, lakini kimkakati leakages kama hizi zinakuwa zinaweka kwenye disadvantage. Kwa hiyo Point ni kwamba Marekani anaamua kuna muda aingie kwenye vita, kuna muda asiingie kwenye vita. Sasa Muiran nilisema hiyo sio nzuri, na kuna baadhi ya watu wakunielewa wakahisi kama anakuwa biased, lakini hapana, pale ambapo kuna kitu unakiona hakiko sawa, kama hapa hawazingui. Kwa hiyo nikasemea hiyo kwa Iran, na hiyo wanatakiwa waiue ili Marekani aone, kumbe hata kama nikitangaza pause, yani Trump akikaa tu White House leo tunashambulia, anashambulia, amekaa aiue kwamba wewe ukisema unaweka pause, sisi tutaendelea hata siku 3, siku 4 au 5 zaidi tukifanya mashambulizi. Kwa hiyo ninachokiona sasa hivi hii itategemea na Wairani wenyewe, kwa sababu Marekani na Israel wana kasumba moja kwamba endapo mtu mdogo atawafanyia shambulizi ni lazima lilipwe kutokana na position yao, lakini kuseal deterrence, yani kuseal hofu ya kushambuliwa. Ni kama wasipofanya majibu ya shambulizi ambalo limefanyikwa dhidi yao, ile ni mbaya kwao, kwa sababu inaonyesha, ina undermine position yao ya nguvu ya hegemony, na inaweza ika encourage mashambulizi mengine zaidi huko mbele. Na Israel wao huwa wanaenda mbali, sio tu majibu ambayo hayana uwiano sawa na wewe uliposhambulia, kwamba kama ukishambulia mara moja basi wewe ujibiwe zaidi hata mara 10, mara 15. Israel ndio wamekuwa wanafanya hivyo, lengo ni ku discourage. So Marekani pia wana hiyo, tumeona kuna namna sasa hivi playbook yao imekuwa inaenda kiisrael, kwa sababu Israel wao tunajua hawapigani vita katika conventional ways, mbinu ambazo tumekubaliana, mikakati ambayo tumekubaliana kwa sheria za kimataifa ambayo tunajua hizo ndio zinatakiwa zituguide, tuondoke katika barbaric ways ama njia za kishenzi ambazo zilikuwa zinafanyika zama za vita vya kikrusedi huko, zama za karne za medieval huko na karne za 10, 11, 15, zama za mapanga, na tukasema sasa hivi tunapigana vita ambavyo ni vita vya vinavyosimamiwa na sheria za kimataifa na kanuni za kimataifa. Lakini kwa Israel hiyo imekuwa haipo, na Marekani nao kwa muda mrefu kama viranja ambao walitakiwa wazi uphold ama wazishikilie hizo kanuni na kuhakikisha wengine wote katika dunia yetu hii wanazifuata, wao na wenyewe huo mkombo ama huo mwelekeo tunaona wameisha achana nao, na wao ndio kama wamekuwa wanafuata mule mule. Unaweza kuona shambulizi la Minab na mashambulizi mengine mengi kwa muda mrefu Marekani wamekuwa wanafanya hivyo. Maana tulikuwa tunaambiwa watu waangalie vita vya Urusi, waangalie na vita vya Marekani wanapopigana, waangalie vita vya Israel wanapopigana, utaweza kuona tofauti namna gani vita vinavyofuata sheria za kimataifa vinatakiwa viweze kupiganwa. Na labda tu hapa hatujasema kwamba hatujamuongelea Bwana Karim Khan ambaye ameweza kuondolewa. Yote hiyo kwa sababu alipitisha hukumu ama aliweza kupitisha mbele kuwajibishwa kwa Bwana Netanyahu na wenzie ambao walikuwa wanahusika na kuna namna ambavyo hizi sheria pia za kimataifa kuna watu hazitakiwi ziwaguse, kuna watu zinatakiwa ziwaguse. Kwa tukirudi katika swali ama katika hoja ambayo iko mezani kuhusiana na je, hizi hostility baina ya pande mbili ama huku uhasama baina ya pande mbili kushambuliana kunaweza kuendelea, na mimi nikasema hii kila shambulia Trump ilipanda ya Wahuthi na wenyewe walipoanza kushambulia. Kwa hiyo baada ya Trump kutangaza, na timing yake ilikuwa nzuri, alitangaza ikiwa ni weekend Ijumaa, ikiwa tunategemea masoko yakiamka bei zishuke, na kweli bei ziliamka zikashuka, lakini baada ya kutangaza bei zikapanda tena. Nikasema akishambulia bei zitapanda tena, na sasa hivi ziko sehemu mbaya, dola 93. Kwa hiyo zimetoka 90 mpaka 93. Ukiangalia pale kwenye indexes za bei za mafuta utaona pale namna ule mshale umegeuka wa kijani na zile asilimia zilizopanda zinaonyeshwa, na hizo zote ndio tunaita open source intelligence ambazo sisi tunazitumia kufanya chambuzi zetu. Kwa hiyo ukiangalia bei ya mafuta imepanda, na hiyo ndiyo mbaya zaidi kwamba hali ya kiuchumi ya Marekani pia haiko vizuri, iko mbaya, Hali ya uchumi wa dunia iko mbaya, na tumesema kwamba Wairan uwezo wa kuingiza huu uchumi wa dunia katika global recession ama mdororo mkubwa sana wa kiuchumi, jambo ambalo dunia haiko tayari, na kama ikitokea hivyo, Marekani itaingia kwenye hatari kubwa. Ukuaji wa kiuchumi wa Marekani hautotokea tena, na pengine tunaweza tukaona crisis kubwa ambayo inaweza ikaathiri mpaka investment nyingine kama vile investment kwenye AI na sehemu nyingine. Yote hiyo mwisho wa siku inamweka Rais Donald Trump kikangoni, na sasa hivi tunaona pia Wairan wanaweza wakaamua kuliendeleza hili toa upande wa Marekani. Yeye Marekani anahitaji hili liishe, lakini Wairan wenyewe wanaweza wakaona waendeleze hili. Nini? Kwa sababu kwa Wairan wao kuendeleza vita hivi kwa namna moja ama nyingine, the more they drag on the war, namna wanavyoivuta hivi vita viendelee mbele, kuna namna wanazidi kumtia Bwana Donald Trump kikangoni na kisiasa anakuwa kwenye hali mbaya, na watu wanasema kwamba hii inaweza ikapelekea presidency ya Donald Trump kuathirika. Na mimi ukiniuliza revenge ya Wairani inaweza ikawa wapi? Revenge ile wanaiongelea pengine inaweza ikawa ni kumharibia Bwana Donald Trump, isiwe hata kumuua Bwana Donald Trump. Hiyo sio revenge ya kweli. Revenge ya kweli ni kuweza kuhakikisha kwamba Donald Trump siasa anakumbukwa kama rais ambaye aliweza kudondosha uchumi wa Marekani, rais ambaye sera zake ziliweza kuharibu uchumi wa dunia ama kuathiri hata uchumi wa Marekani. Unaweza usidondoke, lakini ukaathirika na uchumi wa dunia kwa ujumla wake ukaathirika. Hiyo ndio ilikuwa revenge ya kweli. Na hiyo revenge inaanzaje? Ni kuanzia katika kuharibu sifa, kwa kuharibu position ya kisiasa ya chama cha Republican, position ya kisiasa ya bwana Donald Trump, hasa katika kuelekea uchaguzi ambao sasa hivi mwezi wa pili, wakati Trump anaamini vita vingekaa siku 40 au vingekaa wiki 4, wakawa wanaongeza tu malengo. Sasa hivi hata waongelei vita vitakaa hadi lini. Sasa kile kipindi hamna ambaye angetegemea vita vingefika huko mwezi wa 10. Sasa hivi kila Trump kila akiamka haamini, kwa sababu siku zinaenda. Na mimi nilisema vita vya Urusi vimetufundisha kwamba vita vinaweza vikaenda muda mrefu, vikaja vita vya Hamas kimasiara masiara vikaenda miaka 2, hivi navyo kimasiara masiara tunaweza tukafika mwezi Oktoba hapa. Sasa hivi vita vina siku 153 mpaka hivi ninavyoongea, kama sio 154 tangu Februari 28, tayari vinakaribia nusu mwaka. Bao tunasema nusu mwaka itakuwa ni siku ngapi? Ni siku 100 kama na 60 hivi na moja. Ukikaa ukaangalia mbali na kukaribia nusu mwaka, ni kwa kumalizia ni kwamba vita hivi vimebakiza kufikia mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni kampeni, bado takriban siku tunasema 90 na kwa hiyo kumbe unaweza kuona saa ya bwana Trump ina tick, na kwa masuala ya kampeni unatakiwa urudishe nyuma, usihesabu siku za uchaguzi, urudishe nyuma siku kama wiki 2 wiki 3 kuelekea uchaguzi, tayari kuna chama kinakuwa kishaonekana kwamba hiki kitashinda zile polls kutokana na matukio ambayo anakuwa amejilimbikiza katika hizi siku kabla ya kufikia tarehe halisi ya uchaguzi. Kwa hiyo naomba niweke nukta hapo na kusema kwamba hatma ya viendeleaji itategemea nia ya pande zote mbili. Wairan wao kuna namna wanaonesha kama pia kama wanataka ku drag on huu mgogoro. Kwa hiyo nirudishe kijiti hapo na ndugu yangu Ismail na yeye aweze kuingia tupu mchango wake.
Yasma, nadhani nataka nipate mtazamo wako ule ule. Unadhani kutakuwa kuna day 2, day 3, 4 na kuendelea baada ya mashambulizi latest ya usiku wa kuamkia leo?
Kuna haiko straightforward kwa sababu inabidi tuangalie several factors ambazo zinachangia. Mfano, Ali hapo amejibu swali ambalo kutokana na track record Iran waga ashambulii bila sababu, na Ali anasema amefuatilia akagundua kwamba Iran aliretaliate baada ya Marekani kushambulia baadhi, ilikuwa ni meli umesema Ali, eh?
Ya, ilikuwa ni meli.
Yes. Kwa hiyo ikawa ni back and forth.
Yaani Marekani alishambulia kusini kule yale maeneo.
Yeah. Kwa hiyo ukimwangalia Iran track record yake huwa haanzishi mashambulizi unless amekuwa provoked.
Aliwashambulia Wairan wao wakajibu.
Sasa Ni ngumu kwa kweli, nashindwa kujua kwa sababu information kama ninavyosema, sisi tunapata Osnit, alafu mbaya zaidi hapa kati nimekuwa nakosa kidogo muda wa ku deep dive na kufuatilia vitu kwa kina. Kwa hiyo hapa I'm just talking from experience, nashindwa kufikia, lakini kuna hii factor ya Saudia kwenda kushambulia Iraq kwa kushirikiana na Marekani, na wameenda kushambulia assets au washiriki wa Iraq, wa Iran Iraq. Ni kitu ambacho kinaniulizisha maswali mengi sana, na nadhani pia mmesikia kwamba Egypt pia kuna drones zimeenda zimeshambulia ambazo so far sijakutana na uthibitisho zimetoka wapi. Kwa hiyo nadhani vita tunapoelekea tuna evolve, kuna evolution kwamba mwanzo ilikuwa ni Israel na Marekani wanamshambulia Iran, very straightforward, na Iran anajibu mapigo kwa kushambulia Israeli na Marekani, anamshambulia Israeli katika ardhi yake na anashambulia Marekani kutokana na base ambazo zimezunguka hapo, na ikaenda 45 days Israeli akarudi nyuma akamwachia Marekani. Marekani wameanza tena, wameshambuliana hapo, akawa anashambulia same thing assets zake. Lakini sasa hivi kumeona kwamba kuna Ukraine kidogo kaingia huku, tunaona Saudia naye anaingia huku, tunaona Houthi naye anaingia huku, tumeona kidogo nani Egypt kaguswa, kwa hiyo haijajulikana is it a false flag, is it something. Kwa hiyo na ikumbuke Egypt ni moja ya nchi ambayo inapewa almost takriban $5 billion kila mwaka no, actually it's 1 point something billion dollars kila mwaka na Marekani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko kwenye mesi ya Marekani. So nashindwa kujua kuna uwezekano iwapo hakutokuwa kuna provocations yoyote dhidi ya Iran, huenda tukaona kwa sababu this is the reality. Ukweli ni kwamba Marekani anatamani hivi vita viishe sasa hivi. Iran anatamani hivi vita viishe sasa hivi. Saudia, Qatar, Oman, Kuwait, Bahrain wanatamani hivi vita viishe sasa hivi. Europe, China, India na wengineo wanatamani hivi vita viishe sasa hivi kwa sababu vina madhara sana. Ila shida inakuja kwamba kuna egos, kuna heshima. Leo hii inawezekana kwamba kuna mechi kati ya Simba na Yanga, mmoja kashatangazwa bingwa, ila wakikutana inakuwa ni mechi ya heshima, sio issue ya point, ni mechi ya heshima. Yani lazima wakaziane, yani ijulikane kwamba mmoja hakubali kufungwa kirahisi rahisi. Kwa hiyo Marekani reputation yake imeathirika kiasi kikubwa sana kwenye hivi vita, na reputation ya Irani imeongezeka kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kuna two egos hapo ambazo bado zinataka kuweka kubakiza kujimwambafai, na kwa bahati mbaya kuna watu ambao bado wana wakati mgumu kuamini kwamba Marekani kwenye hivi vita amechemka. Kuna watu ambao wanashindwa kucomprehend kwa sababu ya ile tunahitaji perception waliokuwa wametengenezewa au ile picha waliokuwa wametengenezewa kwamba Marekani hagusiki. Naomba niwatajie tu list ya nchi chache. Kwa hiyo list chache ya manchi au majeshi ambayo yalikuwa ni makubwa ambayo on paper yalitakiwa yashinde wahasimu wao, lakini ikawa tofauti. Kuna Marekani na Vietnam, Vietnam and Viet Cong mwaka 1955 mpaka mwaka 1975. Unatakiwa uzingatie hiyo ni miaka 10. Umeona? Wamepigana. Mwisho wa siku Marekani akasepa, akaondoka. Na kuna movie kadhaa watu wanaweza kuangalia, The Last Platoon na zinginezo. Hata Rambo it's part of that, imetengenezwa part of that movie. Kuna Soviet Union ambayo ilichemka kwa mujahidini, ilianza 1979 mpaka 1989, miaka 10. Mwisho wa siku Vietnam Soviet ikabidhi wa withdraw, waondoke, na ndio ikawa catalyst, ikawa ni sababu ya ku collapse kwa Soviet Union. 1989 by 1991 wakatangaza kwamba Soviet Union ime collapse.
Japokuwa tunafahamu kwamba who was behind it and everything. United States dhidi ya Taliban mwaka 2001 mpaka mwaka 2021, miaka 20 Marekani wamekaa Afghanistan, mwisho wa siku wamebidi wasepe pamoja na overwhelming power yao waliokuwa nayo. France kuna walipigana na Viet Minh, First Indochina War mwaka 1946 mpaka mwaka 1954. France walishindwa kabisa, wakakimbia Dien Bien Phu. British Empire walipigwa pia walipokuwa wanaitawala Marekani, the American Revolutionary War mwaka 1775 mpaka mwaka 1785 83. British wakala kichapo wakaondoka, na wao kipindi kile Britain ndo walikuwa ndo superpower, Marekani walikuwa bado wanajitafuta. Kuna Italy na Ethiopia, Battle of Adwa mwaka 1896. Ethiopia walishinda, yani bila shaka kabisa. Italia walikula kichapo na wakakimbia. Soviet Union dhidi ya Finland. Soviet walikutana na madhara makubwa sana, mpaka kuna mtu mmoja mwanamke alikuwa ni sniper, alikuwa anaitwa the White Death, aliua zaidi ya Wasoviet, confirmed kill zaidi ya 500, hawakuwahi kumkamata. Argentina na United Kingdom same thing. Argentina wakala kichapo kwenye Falklands War, na ndio maana kama juzi mnakumbuka World Cup waliweka baadhi ya nani kuonesha sio Falkland War ni eneo la Argentina ambalo linakaliwa na Britain, na kwa sababu walishindwa. Na kuna China dhidi ya Japan ambayo mwaka 1894 mpaka mwaka 1895. Hizi nimezimention kwa ufupi na ziko zingine. If you go back to Persian wasalamu, kuna kitu kinaitwa Ghazwatul Badri ambao walikuwa wanajeshi 313 dhidi ya 1000 wakashinda. Lakini kuna movie maarufu sana ambayo inaitwa 300 ambao ni Spartans walishinda, walipigana dhidi ya Persians. Walikuwa nani, Leonidas ambaye alienda na bodyguard wake kama 300 tu, lakini wakaweza ku defeat Persians ambao walikuja na majeshi kubwa sana. So kwa nini nakumbusha hii? Kwa sababu kuna watu bado wanapata wakati mgumu kuelewa na kukubali kwamba Marekani kaenda kakutana na mziki ambao kachemka, au fisi kapewa mfupa kachemka, kashindwa kuutafuna ule. This is the reality ambayo tuko hapa. Lakini as it stands, Marekani hawezi akaendelea na hivi vita kwa sababu lazima ujue yuko stretched, anahitajika kutoa support kwa Ukraine, anahitajika kutoa ulinzi kwa Europe dhidi ya Russia. Ukiangalia wana military bases ambazo ziko Poland, wao ndo wameenda pale, wana Patriot ziko pale, wana THAAD ziko pale. Ujerumani wana wanajeshi wengi sana, wana boma zao ziko pale, kuna baadhi ya nuclear silaha zao ziko pale. Same thing kwa Uturuki, Incirlik Air Base wana nuclear weapons zao ziko pale, wana silaha nyingi ambazo ziko pale. Unakuja kwa Taiwan, wanahitaji sasa hivi tunavyoongea wanafanya doria, Coast Guard wanafanya doria na Taiwan kwa sababu kuna patrols zinafanywa na Mchina, kwa hiyo anahitajika kule pia. Lakini Philippines na huku kwengine pia ambao Mchina amesema kwamba ni maeneo yake. Kwa hiyo ukiacha hivyo unakuja sasa kwenye Iran, kwenye hivi vita vya Iran ambavyo anahitajika, kapeleka aircraft carrier, carrier battle group tatu. Kwa hiyo ukija ukiangalia unaona kwamba yuko overstretched. Alafu sasa aina ya wapinzani ambao anakutana nao sio wale wa kipindi cha nyuma. Sasa hivi anakutana watu ambao wako very sophisticated na ni wabobezi wa kupigana. Huku nakutana na Wahuthi, na namuonea sana huruma Msaudia, kwa sababu kuna video kama mmeiona, Wahuthi jamaa yuko miguu peku kabisa, anatembea jangwani. Mie ambaye nimefika jangwani naweza nikakwambia sio rahisi kutembea kwenye jangwa, unakuta ule mchanga una degree zaidi ya 35 mpaka 40, anatembea peku. Wamedondosha drone ya Msaudia, wako pale wanaikagua na wala hawaogopi chochote. Yuko jamaa na mtutu wake hapa, AK47 yake anaondoka, yuko pale dhidi ya Saudia. Saudia ni jumba la kioo, yani namuonea huruma sana kwamba kaingizwa choo cha kike, anaweza akadhurika sana. Yemen utaharibu nini? Kuna kitu gani cha kuharibu? Labda tu nyumba za watu. Miundombinu yao sio, they are not very advanced, sio kwamba utamharibia utamnani, alafu washazoea hayo maisha. Kwa hiyo pia anahitajika kule, lakini tunakumbuka na kambi za base ambazo ziko Afrika, Somalia kule, kuna Kenya wako active. Kwa hiyo hivi vita kila ukiviangalia they are not sustainable kwake.
Na pamoja na kwamba collectively yeye ndo superpower, lakini ukishagawa hii, ukagawa hii keki kidogo, ukaweka, utakuta resources zake ambazo amebakia nazo za kuweza kukabiliana na Iran mpaka akapata decisive victory dhidi ya Iran ni ngumu sana, yani mahesabu hayakubali. Ila sasa kuna factors na scenarios ambazo zinaweza zikatokea zikabadilika, kwa sababu kila upande wana upande wao, wana intelligence yao. Tusisahau vita vipigano kwa mabomu na makombora na marocket pia, lakini kuna let's say CIA ambao kazi yao kubwa kufanya sabotage, wako very active pale. Mossad wako very active ndani ya Iran, lakini Iran same thing, ila pia kuna msaada ambao wanapewa kutoka kwa Urusi na Mchina. Marekani anasema we are monitoring kama Mrusi anampa msaada Muiran, wewe unampa msaada adui wake Ukraine, alafu sasa hivi unaanza kumonitor, alafu unaanza kumind kwamba anampa msaada huko. Kwa hiyo ni jedwali ambalo liko very complex kwa kweli. Kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikatokea as it stands, yani leo hii tukisimama, Marekani amefeli kwenye hivi vita. It's exactly the same kama Vietnam alivyoingia Vietnam is exactly the same. So it's either moja kati ya mawili, itafikia kipindi you'll have to pull out, lakini ataondoka, wenyewe wanakuambia with tail within your legs. Ataondoka kwa aibu, atatafuta tu sababu yote ya kunani kwa aibu. Na Iran wameonyesha kwamba wanaweza kukaza, they will never never give up. Nimemsikia Shah Pahlavi, yule mtoto wa Shah yule, anasema kwamba wakiangusha hii regime ya sasa hivi ya kinamula, watatafuta eneo zuri la kuweka embassy ya Israeli pale Tehran. Yaani katika kitu ambacho siwezi naweza nikabeti kwamba probability yake ya kutokea is 0.001% ni yule jamaa kukabidhiwa pale. Waisraeli ambao wamemuua kiongozi wao, kwa sababu mtu wa kwanza kushambulia kwenye hivi vita ni Israeli, wamehusika kwenye kumuua kiongozi wao ambao haijawahi kutokea katika historia, watu zaidi ya milioni 15 mpaka 20 kwenda kumsupport, alafu na waliosababisha hiyo ni Israeli, alafu wanasema kwamba ikiondoka hii tutakuja kuleta, tutatengeneza eneo balozi ya Israeli pale. Wairani hawezi kukuelewa, yani wakiingia pale watamtafuna mzima mzima. Kwa hiyo it's a very complex situation. Tusubiri tuone kadri information zitakavyokuwa tunakuja na sisi tutafanya analysis.
Sawa, sasa updates zingine hapa kabla tujaendelea ni kadhaa ambapo jeshi la Marekani limekanusha madai ya Iran kwamba mashambulizi dhidi ya kituo cha anga cha Al Azraq nchini Jordan yaliharibu ndege tatu za kivita aina F-35 na kusababisha uharibifu mkubwa kwa nyingine tatu. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema hakuna ndege yoyote ya Marekani iliyoharibiwa au kuathiriwa katika mashambulizi ya hivi karibuni ya Iran. Kwa mujibu wa CENTCOM, makombora na drones zilizorushwa kuelekea maeneo ya Marekani zilidunguliwa au zilishindwa kufika katika malengo yaliyokusudiwa. Kanusho hilo limetolewa wakati mvutano ukiendelea kuongezeka katika Mashariki ya Kati, huku Iran na makundi yanayoungwa mkono na Tehran yakidai kufanya mashambulizi dhidi ya Jordan, Kuwait na Saudi Arabia. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC lilidai kuwa shambulio lake dhidi ya kituo cha anga cha Al Azraq nchini Jordan liliharibu kabisa ndege tatu za F-35 na kuathiri vibaya nyingine tatu. Hata hivyo, CENTCOM imeyaita madai hayo kuwa si ya kweli. CENTCOM pia imekanusha madai kwamba meli ya mafuta ya biashara ya M/T Nora ilifanikiwa kuvunja zuio la baharini lililowekwa tena na Marekani dhidi ya bandari za Iran. Jeshi la Marekani limesema zaidi ya meli 20 za kivita, mamia ya ndege za maelfu ya wanajeshi wanaendelea kusimamia kikamilifu zuio hilo. Kwa mujibu wa CENTCOM, vikosi vya Marekani vinaendelea kuwa katika tahadhari kubwa na havijaruhusu meli kuingia au kutoka katika bandari za Iran kinyume na masharti ya operesheni hiyo. China imekanusha taarifa kwamba Iran ilikuwa ikitarajiwa kupokea vifaa 400 vya kurushia makombora ya ulinzi wa anga kutoka Beijing ndani ya wiki chache. Taarifa hiyo ilikuwa imedai kuwa vifaa hivyo vya kubebwa begani vingesafirishwa kwa ndege kutoka Urumqi, mashariki mwa China, magharibi mwa China, kisha Pakistan kabla ya kufikishwa Iran. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Mao Ning, amesema taarifa hizo sio za kweli. Taarifa hizo si za kweli na hazina msingi wowote, alisema katika mkutano wa kawaida na waandishi wa habari mjini Beijing. Amesema China imeweka wazi mara kadhaa msimamo wake kuhusu mgogoro huo na inaendelea kufanya kazi kwa ajili ya amani na kumalizika kwa mapigano. Pakistani, ambayo ilitajwa kuwa njia ya kupitisha silaha hizo, ilitoa kanusho lake siku moja kabla. Idara ya habari ya jeshi la Pakistan, Inter-Services Public Relations, imesema madai hayo hayana msingi na hayana ukweli. Jeshi hilo limesema linayakataa kabisa maelezo kuwa ardhi au anga Pakistan ingetumiwa kusafirisha mifumo hiyo kwenda Iran. Jordan imelaani shambulio la Iran dhidi ya Kuwait ambalo lilimuua mtu mmoja baada ya jengo linalomilikiwa na kampuni ya China kupigwa. Wizara ya mambo ya nje ya Jordan imelielezea shambulio hilo kuwa la kikatili na ukiukaji wa wazi wa mamlaka ya Kuwait. Katika taarifa kupitia X, Jordan imesema shambulio hilo lilitishia usalama, utulivu na uadilifu wa ardhi ya Kuwait. Pia imesema tukio hilo lilikiuka sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja Mataifa. Jordan imeeleza mshikamano wake kamili na Kuwait na kuunga mkono hatua zote zitakazochukuliwa kulinda mamlaka, usalama na maisha ya wananchi pamoja na wakazi wa nchi hiyo. Katibu mkuu wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba GCC Jasem Mohamed Albudaiwi pia amelaani mashambulizi mapya ya Iran dhidi ya Kuwait na Jordan. Amesema mashambulizi hayo ni ukiukaji wa wazi wa mamlaka mataifa hayo na sheria za kimataifa. Kwa mujibu wake, hatua za Iran zinaashiria ongezeko hatari la mapigano linalotishia usalama na utulivu wa eneo lote. Albudaiwi amesema mataifa wanachama wa GCC yana mshikamano kamili na Kuwait pamoja na Jordan. Ameongeza kuwa baraza hilo linaunga mkono hatua zote zitakazochukuliwa na mataifa hayo kulinda usalama na mamlaka yao. Katika hatua nyingine, Wahuthi wa Yemen wamekanusha kuhusika katika shambulio la drone lililopiga meli ya kuhifadhi gesi inayomilikiwa na kuendeshwa na kampuni ya Marekani katika bandari ya Damietta nchini Misri. Afisa katika ofisi ya mambo ya nje ya kundi hilo amesema madai kuwa Yemen ililenga meli katika bandari hiyo hayana msingi. Taarifa hiyo ilitolewa kupitia shirika la habari la Saba linalohusishwa na Wahuthi. Misri haijamtaja muhusika wa shambulio hilo. Kanusho la Wahuthi linaonyesha kuwa kundi hilo linajaribu kutenganisha operesheni zake zilizotangazwa dhidi ya Saudi Arabia na mashambulizi mengine yanayotokea katika eneo hilo. Maafisa wawili wa kikanda wamesema mashambulizi ya Wahuthi dhidi ya Saudi Arabia wiki hii yalifanywa kutoka katika ardhi ya Iraq kwa ushirikiano na makundi yenye silaha ya Iraq. Tathmini hiyo inatofautiana na maelezo rasmi yaliyotolewa hadharani. Kwa mujibu wa maafisa hao, baadhi ya mashambulizi yalitekelezwa kwa pamoja na Wahuthi pamoja na makundi ya Iraq yanayoungwa mkono na Iran chini ya usimamizi wa IRGC. Mashambulizi hayo yalijumuisha maeneo ya mafuta katika mikoa ya mashariki wa Saudi Arabia ambao ni kitovu kikuu cha uzalishaji na usafirishaji wa mafuta ya ufalme huo. Wahuthi wamesema wao ndio waliofanya mashambulizi hayo. Saudi Arabia kwa upande mwingine imewalaumu rasmi wanamgambo hao wa Iraq wenye uhusiano na Iran. Iraq imesema inaanza kufanya uchunguzi. Ali, umesikia taarifa ya hili shambulio la drone ambalo tayari Wahuthi wamekanusha kwamba hawajahusika nalo. Sasa nani atakuwa amefanya hili na nia itakuwa nini? Maana Misri tena katika mapigano haya haijawekwa kabisa, imeanza kutajwa baada ya hili.
Swali ambalo umeuliza Kaskai ni swali la msingi kwa sababu watu wengi wamekuwa wanajiuliza hilo swali, na hata hapa ndugu yetu Sma alivyo wakati anachangia aligusia kitu kama hicho hicho kwamba kumekuwa kuna haya maswali watu wana, yani kuna huu kanushaji. Kwa mfano, serikali ya nchi ya Iraq imekanusha pia yale mashambulizi na ikasema kwamba Marekani wameshambulia pasina ushahidi wa kutoka kama yale mashambulizi yamefanyika na vikundi vya pale pale vya Iraq, yani vikundi vya pale pale. Ikaja ripoti nyingine ikasema kwamba Wahuthi ndio walioshambulia kutokea nchini Iraq. Kwa hiyo kumbe sio vikundi vya pale, ila ni Wahuthi ndio wameshambulia, wanadai kwa kushirikiana na vikundi vya pale. Zimekuja hizo ripoti pia. Sasa Wahuthi wamekataa kuhusika na hili shambulizi la miundombinu ya nchi ya Egypt, na wao wanasema hawahusiki na ile ni miundombinu ambayo iko linked wanasema na nchi ya Saudi Arabia. Wahuthi logic yao wao wanasema ni moja tu kwamba wao blockade yao inawahusu Saudi Arabia basi. Nakumbuka hata ile meli ile Bab el Mandab, kumbuka walisema meli nyingine zipite ila isipokuwa za Saudi Arabia. Sio mara ya kwanza hii Wahuthi kufunga Bab el Mandab. Kuna kipindi walishaifunga Bab el Mandab, na kama tunakumbuka sote walikuwa wanadili na meli za nani, za Muisrael peke yake. Haukusikia meli ya nchi tofauti na Israel imeweza kushambuliwa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanajua nini wanafanya na wanakuwa wana intelijensia ya kutosha, yani wanaijua kazi yao hiyo ya kutrack hizo meli na kujua meli hii tushambulie, meli hii tusishambulie. Kwa hiyo Wahuthi wamekanusha, wakasema hawawezi wakashambulia kitu ambacho hakimuhusu Saudi Arabia. Sasa nani ameshambulia? Ndo hapo unakutana na hizi tunaita false flags ambazo tumekuwa tunaziongelea, na yoyote ambaye amehusika na hili shambulizi, either awe ni Israel, obvious atakuwa ni yeye, analenga kuutanua mgogoro mkubwa zaidi. Ama hata Marekani pia anaweza akahusika, kwa sababu kama mambo ni magumu, silaha zenu zinaisha, obvious mnatafuta namna ya kutanua mgogoro. Saudi Arabia unajua ni giant, ndio nchi ambayo imeuziwa silaha nyingi nyingi sana za Marekani, ina mandege ya kivita. Obvious hapo ndugu yangu Sma anaweza akatuangalizia Saudi Arabia ina ndege za kivita ngapi ambazo imenunua kwa Saudi Arabia, kama ni F-35, kama ni F-15. Na achana, kumbuka kwanza THAAD duniani ziko 8 tu. Ya kwanza Wairani walishaipiga, na hiyo wamekanusha Wamarekani, wanasema hamna THAAD iliyopigwa. THAAD moja ina thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1. Kumbuka ziko 8 tu duniani, na Saudi Arabia ni moja ya nchi ambayo wamepewa THAAD. Kuna THAAD moja ilikuwa nchini Israel na kuna THAAD nyingine iko kule South Korea. Kwa hiyo THAAD ni kitu nyeti sana, lakini tunavyoambiwa kwamba Wamarekani wamekanusha kwamba hapakuwa na THAAD yoyote, lakini Saudi Arabia ndio taifa ambalo lina nguvu na lina silaha nyingi sana za Marekani. Marekani anatamani sana aweze kufaidika na hizo silaha endapo Saudi Arabia wataingia kwenye vita, na kwa mara ya kwanza walifanya shambulizi la coordination. Unaweza ukaona hiyo peke yake kuna kitu inatuambia kwamba kumbe Saudi Arabia usishangae hata kahusika na hiyo in coordination kushambulia nchi ya Iran. Haitokuwa maajabu, kwani japokuwa raia wa kumbuka, hajawahi kushambulia direct. Alishambulia mara mwisho Yemen akisema kwamba anazuia influence ya Iran, na hadi kuna wamama wa Kiyemen nikawa nawaangalia wanasema, sasa jamani, kama Saudi Arabia na ugomvi na Iran, waende akawapiga wa Iran moja kwa moja. Lakini ndugu yangu Sma kaongea kitu cha msingi sana. Saudi Arabia ni nyumba ya vioo, yaani nyumba ya vioo alafu uchokoze watu wenye majiwe. Huwa mimi nasema wana dumu la petroli alafu achokoze mtu ambaye ana njiti ya kiberiti. Maana yake ni kwamba the moment amefanya hivyo, Iran wana uwezo wa kuretaliate na kushambulia zaidi. Wana vitu vingi ambavyo viko exposed vinaweza vikafanyaje vikashambuliwa, lakini Marekani ndoto yake kubwa ni kuweza kumuingiza Msaudia kwenye huu mgogoro, na pengine Msaudia hata kama ataweza kubomolewa, pia kuna namna wanamtaka wamuingize kwenye Abraham Accords. Wanataka formalize ya mkubali mu Israel, kwa sababu kwa Saudi kumkubali mu Israel ina maana kubwa sana, ndio the greatest Arabic power, ndio the greatest Islamic power, yani ndio nguvu kubwa ya Kiarabu, ndio nguvu kubwa ya Kiislamu. Kwa hiyo wao kukubali Israel itabadilisha vitu vingi kwa miaka mingi sana itakayofuatia. Ndio maana hata mpango wa nyuklia Marekani amereiterate, amebadilisha akasema kwamba ni mpaka condition kuu Saudi Arabia akubaliane na Israel. Kwa hiyo Saudi Arabia akikubaliana na Israel akiweza kubali matakwa ya akikubali yani taifa la Israel akanormalize nalo, maana yake yani akaingia kwenye Abraham Accords, maana yake ni kwamba nchi ya Marekani itaweza kumtambua, maana yake itampa mpango wa nyuklia, pengine hata na mabomu yenyewe ya nyuklia, lakini as long as Saudi Arabia wao wata admit na kukubaliana na Marekani vile ambavyo wanavitaka na nchi ya Israel, kitu ambacho tunajua Israel wamefanya genocide na ni kitu ambacho Saudia waliweza kukataa pale, wakasema mkitaka sisi tunanili msifanye vitu ambavyo mnawafanyia Wapalestina. Kwa hiyo itakuwa ni usaliti mkubwa sana akifanya Saudi Arabia, lakini ku bottom line, the catch hapo ni kwamba yeyote anayefanya hizi false flag anajaribu kupambania kitu ambacho kimeshindikana kwa muda mrefu, kuyaingiza haya mataifa ambayo yana silaha nyingi sana za Marekani ambazo tunaambiwa zinaisha hizo. Tunaambiwa Marekani silaha zinamalizika Kama ni kweli, obviously atatamani kumia hizi za jamaa ambazo kawauzia nyingi, wanazo nyingi, lakini hawako tayari kuzitumia, hawako tayari hata kambi zao tu kuzitumia. Tunaambiwa mara mwisho Saudi Arabia katika operation ile ya Freedom, ile ilikuwa inaitwa something Freedom, ile operation ya kufungua Hormuz. Unaambiwa siku ya kwanza tu Saudia waligoma base zao kutumika, ikasababisha Marekani wasitishe hiyo operation. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi vyote vikawa vinamaanisha kwamba kuna mtu anataka acheze mchezo wa kulazimisha kumuingiza Saudi Arabia, pengine hata tuone UAE wameingia, tuone Qatar wameingia, obvious Qatar aweze kaingia, tuone pengine Kuwait ama Bahrain, kwa sababu hao wote wana silaha, lakini zaidi mwenye silaha nyingi ni nchi ya Saudi Arabia. Egypt yeye yuko mbali huko, lakini ni one of the forces ambao wana silaha pia nyingi sana ambazo Marekani amekuwa anauzia so long. Yes.
Okay, sawa sawa. Sma, una la kuongeza kuhusiana na hili tukio la Misri? Uligusia kwa kidogo sana, nadhani ulikuwa unaweza ukachip in kwa mara nyingine.
Ya, ndio aliposema vita vina evolve, imeshathibitika baada ya tangia mwezi wa pili wameanza mpaka sasa hivi kwamba Marekani na Israeli peke yao hawawezi wakafikia malengo yao Iran. Marekani peke yake akimshambulia Iran na uwezo wake wote hawezi akafikia malengo yake kivita. Kwa hiyo anaangalia njia, na tunafahamu kwamba aliomba nchi za Ulaya zimsaidie, zimemkazia. Anaangalia sasa jinsi ya kulikoroga ili iwe regional war na wengine waje waingie pale. Na nishai kuangalia nikasema angalia track record ya Marekani, huaga hapigani vita peke yake. Operation Enduring Freedom ya kumtoa Saddam aliingia sio chini ya nchi 20. Operation Desert Storm aliingia sio chini ya nchi 30. Walivyoingia kumtoa Gaddafi hakuingia peke yake, aliingia na nchi zingine. Wewe fuatilia, Marekani hapiganagi peke yake. Sasa baada ya muda mrefu sasa hivi ndo kaingia peke yake, lakini mziki wake kauona mzito. Ali kagusia kitu kimoja cha muhimu sana, stockpile yake imepungua, ila kuna nchi ambazo ashai kuziuzia silaha zimekaa. Hizi nchi za Kiarabu zote ana uwezo wa kuzigeuza kuwa stockpile yake, kwa sababu ashawahi kuwauzia silaha na zimekaa. Mara mwisho umesikia Kuwait kapigana lini? Mara mwisho umesikia Bahrain kapigana lini? Mara mwisho umesikia Qatar kapigana lini? Na wote wananunua, wanazo F-16, wanazo F-35, no, hakuna nchi yenye F-35 ya Kiarabu. Wanazo F-15, F-16 na aina zingine, wanazo hizo Tomahawk na vitu vingine. Kwa hiyo zile ni stockpile ambazo zimekaa pale muda wowote, kaona kwamba it's about time nianze kuzitumia, ila wanafahamu kwamba of course itakuja na consequence. Kwa hiyo ngoja tuone as it goes, lakini naamini kwa ninavyoona analysis yangu vita vinaenda vina evolve. Kwa nchi za Kiafrika, Egypt iko kwenye top 3 most powerful militaries in Africa, Egypt. Na katika ile nchi za Kiarabu pia is one of the most powerful militaries. Kwa hiyo ukiweza kumdraw yule in, it's good for you. Ukiweza kumdraw in Uturuki ambaye is the second most powerful with the second most biggest army kwenye NATO baada ya Marekani, it's good ukiweza kunani, lakini pia ujue it's move and counter move. Hawa wakiingia bado kuna watu wengine, mfano kama kuna Ansarullah wale ambao wako Iraq, wale ambao ndo wanajaribu kuwa neutralize. Huku kuna Houthi, Houthi hajaingia mziki kamili huko. Kule kuna Hezbollah, lakini Hezbollah yeye yuko tied na Israeli. Iwapo Israeli na ataingia, tusishangae tena huko kuna upande wa Hezbollah. Kwa hiyo kuna vitu vingine, kuna Bab el Mandab. Kwa hiyo bado kuna other karata zingine ambazo kila mmoja, lakini moja ya karata ambayo is very lethal, ni hatari sana kiasi kwamba Iran hajaamua kuitumia, ni kuishambulia aircraft carrier. Iko within striking range ya Muiran, ila concentration ya maisha ya Wamarekani ambayo yako kwenye aircraft carrier ni kubwa sana kiasi kwamba akishambulia, the outcry itakuwa kubwa sana na watapata justification ya kufanya maangamizi kama vile Israeli alivyopata false justification ya kuiflatten Gaza. Na juzi walikuwa wanajisifia kwamba sasa hivi hamna nyumba ambayo imebaki katika maeneo ambayo wameshambulia. So ngoja tuone as it goes, things unfold. Kadri information inavyokuja sisi ndio tuna analyze, lakini as it stands tunasubiri tuone kuna wanaita developing story, kuna development gani?
Sawa, sasa nataka hii ni kwa ufupi sana, ni news tu ambayo ni interesting kuhusiana na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeanza mchakato wa kumchagua katibu mkuu ajaye wa Umoja wa Mataifa kwa kufanya kura ya kwanza ya majaribio ili kupima kiwango cha uungwaji mkono wa wagombea 7 wanaowania nafasi hiyo ya juu duniani. Hadi sasa wanawake 4 na wanaume 3 wanawania kumrithi Antonio Guterres ambaye atamaliza muhula wake wa pili wa miaka 5 tarehe 31 Disemba 2026. Hakuna mwanamke ambaye amewahi kuchaguliwa kushika nafasi hiyo. Wagombea hao ni Michelle Bachelet wa Chile, Maria Fernanda Espinosa wa Ecuador, Rafael Grossi wa Argentina, Rebecca Grynspan wa Costa Rica, Olayinka Otunnu wa Uganda, Caroline Rodriguez Birkett wa Guyana na Macky Sall wa Senegal. Ingawa Grossi ambaye ni mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic ndiye anayefahamika zaidi miongoni mwa wagombea hao, wachambuzi wanaamini kuwa kwa sasa hakuna mgombea anayeongoza wazi katika kinyang'anyiro hicho ambacho huenda kikadumu kwa miezi kadhaa. Wanadiplomasia wanasita kutabiri matokeo ya mchakato huo kutokana na ushawishi wa wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama ambao ni Marekani, Urusi, China, Ufaransa na Uingereza ambao bado hawajaweka wazi wagombea wanaowapendelea. Hata iwapo mgombea atapata kura 9 zinazohitajika kati ya 15 za Baraza la Usalama, bado atalazimika kuepuka kupigiwa kura ya turufu na mataifa hayo matano yenye nguvu ambayo yana tofauti kubwa za misimamo. Baada ya mgombea kuvuka vikwazo hivyo, jina lake litawasilishwa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linalojumuisha nchi zote wanachama kwa ajili ya kuthibitishwa. Sma, kwa ufupi sana, najua hii ni mada ndefu, lakini nataka nijue tu Umoja wa Mataifa uko relevant kweli?
Hapana, it's a dead cause, ni paper tiger. Nadhani juzi tumeona wamemwondoa Khan wa ICC simply because kawabana wao. Umoja wa Mataifa nani, Guterres kwa kweli yeye kama yeye as an individual naweza kusema alijitahidi, japokuwa huwezi ukawa pale alafu ukawa uko fair kutokana with the powers that be ambazo ziko pale. Kajitahidi, mwache mzee watu aende akapumzike. Anayekuja na shangaa, unajua Trump aligusia kwamba Infantino pia aende akagombee, alisema mimi nitakuendorse ukagombee.
UN.
Yes, alimuendorse mshikaji wake Infantino wa FIFA.
Sasa FIFA huko si unajua pia wana msala, mnausikia huo msala wa FIFA pia?
Ah, yule aache FIFA ina hela. Alafu
Hatari. Yani kuna msala.
lakini sasa FIFA ndugu zangu, FIFA ina mahela hivyo yaache kweli? Hawezi acha.
Kweli kweli.
Unajua kule issue iko hivi, EU au UEFA, they are not happy with Infantino. Hayo hawajapenda, especially kutoa ile red card ya mchezaji wa Marekani dhidi ya, ila pia inasemekana kwamba wanataka wauze hisa za FIFA.
Sure.
FIFA is worth almost $20 billion. Kuna skendo ambayo inasemekana wanataka wahifadhi nani hii hydration break, it was all, yani FIFA has been overtaken na wafanyabiashara. Hii hydration break yote it was to make money.
Yeah.
Alafu kuongeza team kutoka 32 kwenda kwenye 48, it's all business.
Yes.
Kwa hiyo ime taken over na kile kiwanja walichochezea fainali, sijui kama mnasikia, walikuwa wanakata kipande wanakiuza.
Yeah.
Yaani jamaa wanakamua, yani yule ng'ombe wanamkamua as much as possible. Kwa hiyo aligusia hilo issue ya nani. Mimi kwa kweli I don't care, na atakayekuja huenda akawa mmoja wa nani wa ovyo kabisa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja pale. Wewe fuatilia viongozi wote wanaoingia sasa hivi madarakani duniani, haijalishi ni nchi gani, one way or the other wako influence na Mossad, wanawekwa pale kwa sababu ya kupush agenda zao, iwe ni Argentina, Brazil, kuna mtu ambaye yuko backed by the AIPAC kwa sababu ya kwenda dhidi ya rais wa Brazil ili wapate mtu wao kule, na all over tunavyoona. Kwa hiyo yoyote atakayekuja itakuwa tu ni disaster kwa kweli. Mimi naomba kwa sababu niishie hapo, ila kesho naomba nikumbushe, nataka nigusie a different perspective ya issue ya Hormuz na Bab el Mandab, ila kwenye hii ya leo naomba niishie hapa.
Sawa, sasa kwa sababu nimegusia kwa ufupi sana Ali,
Unasikia
nitakupa nafasi, nataka nimalizie hii ya FIFA maana msala umekuwa mzito.
hiyo, kabla hujahamia kwenye hiyo, nataka
Umeiona ya FIFA, eh?
Yeah.
kabla hujahamia ya FIFA, nataka tu niwagusie kwamba Anthony Grossi yule, kama mnamkumbuka wa IAEA, ile International Atomic Energy Agency, yule ndo anapewa nafasi kubwa, yule ndo anapewa nafasi kubwa na ni raia wa Argentina na anapewa nafasi kubwa na kwa sababu anaaminiwa.
Naam. Yeah. Yeah.
Inakumbukwa alichokifanya kwa IRAN, amefanya kazi yao nzuri sana. Kwa hiyo yule wanaweza wakampa, ndo anaweza akawa katibu mkuu ajaye wa UN. Yeah.
Okay, sawa. Sasa nilikuwa nasema kuhusiana na bifu hii ambayo imeibuka kati ya ni UEFA pamoja na FIFA.
UEFA na FIFA
Ehe, ambapo mashirikisho yote ya soka barani Ulaya UEFA yamepiga kura kwa kauli moja kutishia kususia michuano ya FIFA ikiwemo kombe la dunia iwapo pendekezo la rais wa FIFA Gianni Infantino la kuuza hisa za mashindano hayo kwa wawekezaji binafsi litapitishwa. UEFA imesema kombe la dunia si bidhaa ya uwekezaji wala si mali inayoweza kuuzwa, bali ni urithi wa soka la dunia uliojengwa kwa vizazi vingi vya wachezaji, timu za taifa na mashabiki. Kwa mujibu wa UEFA, hakuna sehemu ya mashindano hayo inayopaswa kumilikiwa na wawekezaji binafsi. Pendekezo la FIFA linahusisha kuanzisha kampuni mpya itakayosimamia biashara za mashindano makubwa, huku wawekezaji wakiruhusiwa kununua hisa zake. Ili mpango huo uanze kutekelezwa, unahitaji kuungwa mkono na wanachama wa FIFA 211. UEFA imeeleza kuwa haikushirikishwa ipasavyo kabla ya mpango huo kutangazwa na imeutaja kama tishio kubwa kwa mustakabali wa soka duniani. Mashirikisho mengine ikiwemo England, Scotland na CONCACAF pia yameonyesha wasiwasi kuhusu mchakato huo. Iwapo mataifa ya Ulaya yatatekeleza tishio lao la kususia, kombe la dunia litakosa sehemu kubwa ya timu zenye nguvu zaidi duniani, jambo ambalo linaweza kuathiri hadhi, ushindani na mapato ya mashindano hayo kwa kiasi kikubwa. Sasa fikiria Gianni Infantino alivyotikisa meza yenye msemo wa siku hizi wanasema umetikisa meza yenye vinywaji vya ghali sana. Bwana Gianni Infantino,
ya gharama.
Yeah.
utaondoka.
Na mi naomba nichangie kitu kidogo kwamba Kaka Sky, tunajua FIFA kwenye mpira ndio chombo chenye nguvu zaidi, lakini kwa miaka mingi UEFA nao wamekuwa na nguvu.
Yeah.
Yaani kuna muda unaweza ukaona wanakinzana nayo, wana michuano mikubwa sana ya UEFA. Kama unakumbuka, kuna muda FIFA alianzisha ile ligi yake, alitaka kuanzisha, UEFA wakapinga.
Yeah.
Yaani UEFA kwa miaka mingi wako hivyo, na inakumbuka hata kipindi cha Sepp Blatter, na tunakumbuka kwamba kile kipindi kuna muda yeye mwenyewe alikuwa anamchallenge UEFA, yani Sepp Blatter na ubabe wake, na kipindi hicho walikuwa UEFA wana mtu anaitwa Michel Platini ambaye wote Blatter na Platini walifanyiwa mapinduzi yaliyoongozwa na CIA na MI6 wa Uingereza, na hiyo ilifuatia tuhuma za rushwa zilizoibuliwa kufuatia, unajua Marekani hakupenda kombe kwenda Urusi, hakupenda kombe kwenda Qatar, lakini at least Qatar walielewa kwa sababu ni Waarabu washikao, lakini hasa zaidi ni Urusi. Hata Afrika penyewe inasema wakupenda, na ilikopo ni plani hiyo ya Blatter, na zikaibuliwa tuhuma za rushwa nyingi sana, hasa bidi ya Qatar. Hamna mtu aliotegemea ile itakuja kuwezekana. Na kwa hiyo pale wakawa wametumbuliwa Blatter na huyo Platini, lakini muda wote inajulikana kwamba hii UEFA imekuwepo ni chombo ambacho kimekuwepo kina nguvu sawa na mizania sawa ya kuweza kushindana na FIFA. Kwa hiyo nadhani kuna namna fulani hana ujanja, na alianza ni rais wa La Liga, yeye ndo kama alianza kuchomoa waya wa betri yeye, kama alianza moja kwa moja kumwattack Infantino.
Yeye yani alianzisha mazima, akaponda hiyo red card, akaponda baadhi ya maamuzi, swala la Argentina kuona kama kuna namna Argentina ilipendelewa, ilitakiwa itoke mapema na vitu vingine. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia, yeye ndio kama akaanza, lakini yeye ni kama alikopo ni sauti ambayo iko nyuma ya sauti za watu wengi alivyoviongea vile, kwa sababu si ndio huo huo ukanda wa UEFA. Kwa hiyo sasa baada ya hayo kutokea ndo tunaona leo wamekuja kwa pamoja, kwa kauli ya pamoja, lakini tunawajua muda mrefu UEFA na FIFA huwaga wapikiki chungu kimoja. Ni kama kila block hapo huwa ina nguvu yake ya maamuzi yake, na and of course UEFA, FIFA anaweza akawa na michuano yake mikubwa zaidi inaingiza fedha, lakini hata UEFA pia wana dude lao ile UEFA na kwao limekuwa lina nguvu, na sio tu UEFA, hata Europa ile ya ngazi ya mataifa nayo huwa ni mchuano ambao wamezalisha unaofuatiliwa sana.
Yeah.
Kwao Infantino nadhani jeuri kubwa pia alikuwa anaitoa kama hivyo, ana support ya Marekani, lakini pia ameweza kuvishika vyama huku kina wale Skaria huku wa TFF majamaa zake, unaona. Lakini sijui rais huyu Motsepe wa Afrika kavishika vyama vya soka nje ya UEFA. Lakini UEFA kama UEFA huwa ni dude moja ambalo kusema za ukweli huwa linajiamini, yani lenyewe huwa kama ndo linajiona na lenyewe lina kama mamlaka fulani hivi kwenye mpira. Kwa hiyo utakapokuja na kanuni zako ambazo wewe wanaona kama zinataka kuwavuruga, huwa wanakuwaga hawaelewi. Na kama ndugu yangu Sma alivyosema, tatizo hili kombe la dunia mzee, kama kuna kombe la dunia limekuwa profitable basi ni hili. Unaambiwa tangu kombe la dunia limeanza, nchi pekee ambayo imeweza kutengenezaga faida ni Urusi. Nchi nyingine zote ni kama FIFA ndo ilikuwa inanufaika zaidi. Kwa hiyo nchi pekee ambayo ilipata hela kama partnership, iliingia mikataba mizuri na FIFA peke yake ni Urusi, lakini nchi zilizobaki nyingine zote ni kama zenyewe ukiangalia hazijatengeneza faida. Lakini safari hii FIFA kila kitu chao ulikuwa unaangalia mpaka maji wanayokunywa yale yana nembo hiyo kwenye hiyo water break, na kila kitu kilikopo ni matangazo, TV na nini, everything. Kwa hiyo ni kama FIFA ya mwaka huu waliweza kama anavyosema ndugu yangu Sma, kama ng'ombe basi amekamuliwa paka tone la mwisho, paka damu, maziwa yaliisha na damu ikaanza kutoka.
Sma, unazungumziaje tishio hili la UEFA? Maanake nchi za Ulaya zikiondoka kwenye kombe la dunia inakuwa kombe gani hili sasa?
Hamna, it's dead yani. Ni sawa sawa kwenye gari ukachomoa matairi ya mbele ukachomoa matairi ya nyuma. Gari haliwezi kwenda. Na hii inanikumbusha enzi zile tunacheza mpira, yule mtoto aliyekuwa anakuja na mpira yule, mtaki mstaki atacheza hata kama hajui kucheza, lakini atacheza.
Yeah.
Yaani, mkimuudhi tu akichukua akiweka mpira kwa pani, yani imeisha, mechi imeisha. Ila tu hapo niwape tu fun fact kwa ufupi kabisa. Mwaka 1964 nchi za Kiafrika zilifanya boycott kwa FIFA kwa sababu FIFA iliamua kuwapa guarantee ya kushiriki mshiriki wa nchi ya Afrika na Asia. Na japokuwa kuna members wengi ambao wako kwenye kamiti ya FIFA. Kwa hiyo wakafanya mgomo, hawakushiriki. Kwa hiyo UEFA nadhani na wao hivi, mnajua Europe kuna vitu vingi sana wamejifunza kwetu. Hata hii unaona EU, European Union imekuja baada ya East African Union, ile shirikisho la Afrika Mashariki original kile ambayo iliundwa na kina Nyerere na washirika wake wa kipindi kile. Acha hii mpya. Nakumbuka kulikuwa kuna kwanza afu ikafa, then ikaundwa hii nyingine ambayo sasa hivi na memba karibia 6-7. Ile ya kwanza ilianza kama kabla ya EU. Kwa hiyo wao pia wamejifunza kutoka kwetu. Ila kuhusiana na hili, so mpira ni biashara kubwa mno sana sana sana. Ndio maana kocha yeyote unayopewa timu kubwa ya Ulaya, sharti hii usikose top 4, kukosa nafasi ya UEFA. Yaani ukikosa wewe umeikosesha mapato makubwa, kwa sababu kuqualify tu tayari unapewa mpunga. Ukiingia kucheza una mpunga kila mechi, kila raundi unayovuka, kadri unavyoenda. Ndio maana UEFA watu wanaweza wasijali ukose ligi ya ndani, lakini ukipata UEFA inakuwa ina faida kwa wawekezaji wafanyabiashara. Kwa hiyo UEFA anaona kabisa kwamba da, huu FIFA mbona anataka kukula tonge kubwa kushinda sisi tunalokula huku.
Yeah.
Kwa hiyo ni sisi naona kabisa kutakuwa kuna mtifuano na naona kutakuwa kuna mabadiliko ya uongozi.
Lazima iondoke na mtu hii.
Nasma
Lazima kichwa cha mtu kiliwe pale.
Asma, nguvu ya haya mashirika FIFA na UEFA ni mapato. Mwisho wa siku wanauza haki za televisheni za michuano yao, lakini pia wanauza deals kama hivyo, matangazo, kampuni fulani kuwa partners, unakuta UEFA na mapartners wake, Pepsi sijui inaonaga, FIFA pia ndo kama hivyo, kama anavyosema ndugu yetu Usman, na wenyewe wamekuja sasa hivi na vurugu, mapartners wengi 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 wengi, lakini tuone kwamba UEFA wanajeuri kwa sababu FIFA una pesa. UEFA nao wanatengeneza madeals na hela kwa sababu ya michuano yao ile ambayo inavutia watu wengi. Jiulize leo kuangalia labda DStv kwa sababu ya hii michuano ndio maana tunalipia gharama kubwa. Yaani hata wewe unailipia kifurushi kwa ili uangalie UEFA DStv, wewe unalipia labda 70,000 kwa sababu ya hiyo michuano. Kama ukiitoa ile ndio maana unakutaga gharama inashuka kidogo. Sasa hizo hela zote ndo zinaenda huko UEFA na unakuta wana nguvu. Imagine dunia nzima wanalipia kiasi. Tena UEFA michuano yao kama ile UEFA, wana UEFA, wana Europa, wana Euro, hiyo yote ni hot cake. Yote hiyo wanaingiza hela. Ikija Euro wanapiga hela, ikija Europa wanapiga hela, ikija UEFA ambao ni mwaka hadi mwaka, tofauti na FIFA, yeye anasubiria miaka 4 ndio aje afanye. Na FIFA wao of course tunajua kwa miaka mingi sheria yao imekuwa wawe non-profit, watu wasichokijua hicho, yaani faida sio shirika la kutengeneza faida ama biashara, shirika ambalo pesa yote inayopatikana inatakiwa irudi humo humo. Ni kama pia hospitali ya Aga Khan, watu wasichofahamu ni non-profit ile. Kwa hiyo nachoweza tu nikasema mimi ni kwamba jeuri UEFA wanayo kwa sababu ya michuano yao pia ina soko kubwa, marketable yote mitatu kwa pamoja. Achilia mbali FIFA wao wana mmoja unaofanyika kila baada ya miaka 4, hawa wana ya kwao kila kama Europa na UEFA ni kila mwaka. Hii bado Euro nayo ni dude kubwa, kwa hiyo lazima wawe na jeuri ya kuweza kuitingisha FIFA.
Sawa, nadhani tuishie hapo kwa leo, lakini nikukumbushe kwamba kwenye GPS Friday maswali yatajibiwa katika nusu saa ya pili. Kwa hiyo fanya hivyo, tutakuwa na hiyo session Ijumaa hii. Guys, asanteni sana bana, watakie jioni njema.
Asante sana na wewe pia.
Sawa sawa.
Sawa sawa, niseme pia asante mwana SnS, tukutane kwenye GPS Friday. Mimi naitwa Frederick Bundala, hadi wakati mwingine, kwa heri.